Sababu unavyokumbuka last week kulikuwa na maandamano na leo hii kuna kisia kuwa na maandamano siku 3. So tuko hapa na vijana hapa, nataka niambie, je, yeye yuko vipi, yuko tayari vipi kuhusu hii story ya maandamano? Jambo bro.
Mimi kusema la kweli, maandamano yakifanyika, sisi matransporter huwa tunakuwa na shida barabarani, barabara zinavunjwa, hatuwezi tembea vizuri, matairi zinachomwa, magari zinaibiwa mafuta. Sasa sisi matransporter tutasafiri aje kutoka hapa kwenda Uganda? Sasa maandamano ikiwa barabarani kutoka jiji la Nairobi mpaka Bungoma mpaka Kisumu, tutasafiri aje? Tutapeleka aje mafuta? Magari zinachomwa. Sasa mimi nilikuwa nasema hivyo, Ruto, kwa ajili yetu sisi tulikuchagua ili kazi ifanyike, na Ruto tulikuchagua kwa sababu umefungua kazi katika Mombasa Port Link ifunguliwe, kazi ifanyike, watu wapakie, warudi safari, na watu wanunue maunga, wanunue chakula, kila kitu yani. Hata kama uchumi ilipanda, lakini najua iko hope utabadilisha Kenya. Lakini sasa maandamano, mimi nilikuwa nasema itupiliwe mbali, watu wasiumizane barabarani, magari yasipate maajali barabarani, watu wasiumizane. Yangu ni hayo tu yani. Sisi tusikose riski, kwa sababu kama gari ikisimama na watu wa matransporter wasimame kwa sababu ya maandamano, watakula wapi? Watalipa wapi nyumba? Watoto watakula nini? Sasa baina ya Ruto tumemchagua kama rais wetu, atolee tupilie mbali maeneo ya maandamano.
Kabisa.